Haya Mweni, hii ni kwa ajili yako. Nimemsajili hadi mchezaji hapa mpya ili nikueleweshe jinsi ya kufanya. Ngoja nikuoneshe mfano wa vitu ambavyo vinatumika kwenye kuwajaza wachezaji. Ehe, kama hapa tumechi pasi, sawa. Unaona hizi za kijani hizi zote hizi za kijani hizi ndio zinazotumikaga kuwajaza wachezaji, na hizi unazipata ukicheza mechi unazawadiwa. Sasa hizi waga zinakaa kwenye inbox pale, sawa. Inbox iko wapi? Hizi unaona hizi zinaitwa player level progression hizi. Kwa hiyo ukishazawadiwa huwa zinakuja kukaa kwenye inbox hapa palipoandikwa 6 kwangu hapa juu kwenye kibahasha hapa, unabonyeza hapo una receive. Unaona kama mimi nilicheza cheza mechi nimezipata pata, kuna hela na kuna hizi za kijani kijani. Hizi zote training program hizi. Una receive all. Ukisha receive manake hizi unaweza kuzitumia kumkuza mchezaji. Sasa mchezaji unamkuzia wapi? Unaenda kwenye my team hapa. My team unachagua players kwenye wachezaji wako. Unaona michezaji yangu hii hapa. Sasa wachezaji, sio kila mchezaji anajaa mpaka anapitiliza. Kila mchezaji ana level yake ya kuishia. Kuna wengine wanaishia 90, wengine wanaishia 80, wengine wanaishia ngapi. Lakini wachezaji wote ukiwasajili huwa wanakuwa una uwezo wa kuwaongeza kutumia ile training program. Kwa mfano huyu unamwona huyu Salvio huyu. Huyu Salvio ni mchezaji mdogo sana. Sio mkubwa kama hao wengine wa juu. Lakini bado ana 80, ana uwezo wa kupanda. Si unaona hapa inasoma level 1 ya 26. Inabidi asome ijae kabisa. Kama huyu Antony manake inasoma 23 juu ya 23. Maana hawezi kuongezeka zaidi ya hapa kwenye 93. Otherwise ashuke. Umeona? Kwa hiyo wachezaji wakubwa ndio wanaopanda hadi 100, 90 na kitu. Inategemea na unaowasajili wewe. Kwa maana hiyo sasa, kwa mfano nataka nimkuze huyu Salvio huyu. Salvio namgusa. Alafu naenda kwenye level trainings. Tunaenda kutumia zile training program. Kwa hiyo level training unaona itafunguka, unajaza kwenye hii mishale. Ukiona mshale wa blue ujue hapo pa kujaza. Kwa hiyo hapa kwenye 10,000 unajaza, na kuja na kwenye 1000 najaza mpaka itakavyoisha. Najaza, najaza, inategemeana na hizi level unazo ngapi hizi training program. Kama unazo nyingi na mchezaji anaruhusu, zinaendelea kujaa tu. Ukishajaza zimeisha, manake hapa na proceed, proceed. Ukirudi nyuma unaona mchezaji wako ameandikiwa namba pembeni pale, lakini bado hajapanda. Kwa hiyo hizi namba utazitumia kufanya progression kutoka kwenye 80 aende juu. Kwa hiyo hizi utabonyeza tena jina lake, utachagua player progression, alafu unaweza ukajaza hivi manually, lakini ili usipate shida sana unatumia action hapa. Unabonyeza kwenye action, unachagua auto allocate. Kumbuka ana 80. Angaliaga nikimchagulia auto allocate atapanda mpaka ngapi? Auto allocate, umeona? Amepanda mpaka 91. Then una proceed, una confirm. Kwa hiyo hivi ndivyo wachezaji wanavyopandishwa. Kwa hiyo ukimaliza huyu unaenda kwa mwingine. Ukiona zile level training haziji, zile training program, maana unaendelea kucheza mechi nyingine nyingine ili upewe zile zawadi zawadi za vile training program. Ukiona navyo vingi mchezaji unarudi unamjaza anapanda. Hivyo hivyo. Sawa mzee baba.